What's up? My name is Nahida and right now niko na Baddest. Au sio bwana? Mambo vipi Baddest?
Wagwan, shwari vipi?
You're looking so good.
Na thank you.
Twende right away kwenye ngoma yenu ambayo mmefanya na Whozu, au sio?
Ndio.
Nasikia idea imetoka kwako. Ulifikiria nini kuja na kitu kama kile?
Mimi kama ndo nafuatilia hizo ndo ngoma ambazo huwa nazifanya mara kwa mara, ndo idea zangu, ndo muziki wangu. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwangu.
Unaweza ukaupa jina mziki ambao unafanya cause ni unique yani.
Na utafutia jina sasa hivi.
Okay.
Kwa sababu watu wote wakiimba unajua inaona inakuwa muziki kama Baddest. Kwa hiyo tunautafutia jina, nikipata jina nitaupa.
Okay, sawa. Wewe ni producer lakini pia ni msanii.
Yeah.
Kuna labda wasanii ambao unakuwa unafanya nao kazi kama production, kwenye production.
Yeah, wapo wasanii ambao nafanya nao kazi wengi tu.
Kama
Kwa mfano kwenye production nitaanza nini ile nyimbo ya Mimi Mars na Mario Una na Young Lunya. Ile ni production yangu nimefanya mimi. Kwa hiyo kuna ngoma zingine unajua sio vema kuzitambulisha kama watu hao hawajazitoa. Kuna ngoma nyingi ambazo zinakuja zenye mifumo hiyo.
okay. Sawa.
Yeah.
Tunafahamu kwamba wewe umetoka kutoka Mbeya. Labda kuna vijana ambao wa Mbeya na wao utawashika baadaye ama inakuwaje?
Wapo kwa sababu mimi crew yote ninayofanya nao kazi ni ya Mbeya. Kuanzia Gachi, huyo producer wote. Alafu kuna wasanii pia ambao wataanza kuachia ngoma zao, kuna wengine washaachia. Kwa hiyo hapo tunashikana mkono kadri ya uwezo wetu.
You are still katika ile management ambayo ulitambulishwa nayo? Bado uko kwenye hiyo management ambayo ulitambulishwa nayo? Au kuna management nyingine ambayo sasa hivi unafanya nayo kazi?
Management no, kwa sasa hivi sio rasmi, ila nitakuja kuongea kwa sababu hapa ni nyumbani. Kwa nitakuja kuambia kwamba bana sasa hivi mimi nasimamiwa na mtu fulani. Yeah.
Okay, kwenye kunyapia nyapia kidogo tunamuona Whozu ana stori zake za mahusiano. Wewe hatusikii chochote, umepoa. Eh?
Yeah, bado sijapata.
Tukutafutie.
Nikipata sawa, sio mbaya. Bado ikifika wakati najua mtajua tu, ila muda bado.
Okay. Tuje kwenye album, tutegemee soon labda kuna album ambayo utaitoa ama EP.
Kwa mwaka huu itakuwa hapana, labda mwakani sasa tukachepi. Kwa mwaka huu na single track ambazo nitaziachia kuanzia mwezi ujao au wiki ijayo. Kuna track ambazo zinaanza kutoka moja kwa moja, ila kuanzia mwakani ndo nina mpango wa EP na album.
Okay. Tunaona Tunda yuko kwenye lebo ya Too Much Money, Whozu. Na wewe unahusika na chochote labda kwenye hiyo lebo?
Na sio rasmi kwa sasa.
Sasa tunaona karibu.
Ila yani najua Too Much Money ikiwa Baddest akijiunga au akiwa anahusika watatambulisha, sawa. Lakini kwa sasa hivi bado tunafanya kama family.
Okay. Na ni vigezo gani ambavyo wazingatie katika kukuingiza, unavyovizingatia katika kufanya kazi na lebo?
Tunalishwa kwa family.
Yaani, yeah.
Lebo yote. Bana mimi vigezo ambavyo wazingatie ni mimi tu nilizike na ile kitu ambacho wananiambia. Basi siwezi kuweka masharti nini nini, ila mimi nikilizika na ule mkataba, mimi sehemu yote najiunga.
Whozu kwa nani Baddest, kwa hiyo style yako ndio itakuwa hii mwanzo mwisho, au tutegemee kutakuja na Baddest mwingine ambayo tutamuona?
Mimi mtu tofauti tofauti. Yaani mimi nitakuwa nabadilika kadri zidi mnavyozidi kuniona. Kwa hiyo nitakuja na style zingine tofauti tofauti, ila sio style ambazo mmezizoea.
Okay.
Yaani hicho ndo kitu ambacho kinanisaidia, kinanisupport. Sio style ambazo mmezizoea, kwa hiyo unakuwa na style tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Na unakuwa unatumia nani, labda sehemu gani ambayo una record, producer gani ambao mnashirikiana nao katika kutengeneza ngoma zako?
Na mimi na producer yote na ngoma na producer wengi sana. Ila kwa sasa hivi ngoma tatu kama nne nilizofanya nimefanya na Gachi. Ila kuna ngoma tofauti tofauti, kuna ngoma za Stukiz, kuna ngoma za producer wengi sana nimefanya nao. Kwa sababu unajua mimi ni producer afu producer wangu wanakuwa kama family. Kwa hiyo huwa nimefanya sehemu nyingi sana.
So wakati unafanya kazi zako unakuwa unaongezea na yeye chumvi zako na wao wanakushauri kwa sababu ile kazi unaifahamu zaidi.
Muhimu kwa sababu ni kitu ambacho unakijua. Kwa hiyo kuna kitu unaweza ukakisikiza ukasema hiki hapa tutoe au hiki tuongeze, sawa. Kwa sababu ni kitu ambacho unakifahamu unafanyaje.
Okay. Waambie Watanzania kuhusiana na ngoma yako mpya.
Sasa cha kuambia ni kwamba bana, kwanza tumeachia hiyo ngoma inaitwa Wapi, iko YouTube inafanya vizuri. Pili ni kwamba naachia ngoma yangu nyingine. Sisemi na nani nimefanya naye, ila inakuja.
Kidogo tupe exclusive kidogo kwetu sisi.
Nataka iwe surprise, kwa hiyo inakuja.
Tui support.
Inakuja surprise, ngoma mpya inakuja kali sana.